Mwenyekiti na mtendaji wa kijiji cha Ishinga, kata Itale, wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe wameonywa kwa uzembe wa kutoitisha mikutano ya hadhara pamoja na kutosoma mapato na matumizi kwa miaka mitatu tangu mwaka 2020. Onyo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya huyo wa Ileje, Mheshimiwa Farida Mgomi, Oktoba 26 mwaka 2023 katika mkutano wa hadhara wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi na kutoa maelekezo kwa halmashauri ya kijiji na namna ya kuwajibika kwenye nafasi zao. Mheshimiwa Mgomi pia amebainisha kutoitishwa kwa mikutano hiyo baada ya wajumbe wa serikali ya kijiji kutokuwa na kumbukumbu ya kukaliwa kwa vikao hivyo vya kikanuni na vya kila mwezi, ikiwa ni pamoja na wananchi kutosomewa mapato na matumizi ambayo ni kinyume na sheria za kuongoza serikali za mitaa na ngazi ya vijiji.
Kuna zile ajenda za kudumu za kila mwezi lazima ikae. Mkutano wa kijiji kila baada ya robo lazima mkae, kila baada ya miezi mitatu. Kwa nini msiwakumbushe kwamba tufanye kikao? Mnapata wapi muda wa kujadili changamoto za wananchi? Mnapata wapi muda wa kutatua kero za wananchi? Na mmechaguliwa katika uchaguzi halali kabisa wa serikali za mitaa, na wananchi wamewachagua, wanawaamini kwamba mtawasaidia kuleta shughuli za maendeleo. Lakini mwaka wa tatu hamjakaa vikao. Taarifa za mapato na matumizi, wananchi mnajua? Mnajua taarifa za mapato na matumizi? Mnaona kazi hiyo? Matokeo yake ndo haya. Sasa wananchi nawaambia, mwakani tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Chagueni watu watakaokuwa wana uchungu na maendeleo yenu. Msichague watu ili mradi tu wapate sifa kwamba yeye ni mjumbe wa serikali ya kijiji, basi chagueni watu watakaohangaika na shida zenu. Haiwezekani miaka mitatu visifanyike vikao vya kisheria, haiwezekani. Chagueni watu sahihi. Hawa wajumbe wanatakiwa wawe 25, leo wako 8. Mkutano wa mkuu wa wilaya wako 8. Je, mikutano ya kawaida inafanyika? Kwa moja kwa moja ni kwamba hamfanyi mikutano, hamfanyi vikao. Sasa kama hamfanyi vikao, maendeleo yatapatikana wapi? Na serikali ya kijiji ndio msingi wa serikali. Wananchi ndio mko huku na hii ndio serikali yenu. Kama wawakilishi wenu wenyewe ndio hawa. Kuna kitu ambacho kitafanyika. Kama amefanyika, amefanyika vizuri tu kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa nguvu watu ambao mmewachagua. Na wewe mwenyekiti wa kijiji, wamekuamini, wamekupa hiyo nafasi. Kwa nini usigane sigane na mtendaji wa kijiji? Mnakosana nini? Kila mtu ana nafasi yake. Amekuta bosi, wewe ndio bosi wa kijiji, wewe umewekwa na wananchi. Na huyu ameletwa na serikali. Sasa mnagombana nini? Yaani mnagombea nini?
Hamna jamani.
Shida iko wapi? Tatizo binafsi sio? Shida ni nini? Yaani mnakosana vipi?
Inakuwa tu si kwamba.
Sasa matokeo yake nyinyi mnakosana, mnawaombisha wananchi. Yaani nyinyi hapo mnagombana, nyasi ndo zinaumia. Hiyo tabia isijirudie. Kuanzia leo lazima mshirikiane. Aidha mnataka ama mtaki. Hata kama mtu umpendi, midhali umewekwa naye ufanye naye kazi, unafanya naye kazi. Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Hatujaja kwa mambo mengine. Na hatuchaguliani watu. Kama wananchi wameshakuchagua wewe ndio mwenyekiti wao, na wao wameshamchagua ndio, na wewe umeshaitwa kama mtendaji. Lazima mkae pamoja mfanye kazi. Aidha mnapendana au hampendani. Hatujaja kupendana. Kwani tumekuja kwenye mapendo au tumekuja kufanya kazi? Tumekuja kwenye mapenzi? Tumekuja kupendana au tumekuja kufanya kazi? Tufanye kazi. Haya mambo mengine binafsi achaneni naye. Sitaki kusikia mwenyekiti haelewani na mtendaji wa kijiji, wala sitaki kusikia mtendaji wa kijiji haelewani na mwenyekiti. Na sitaki kusikia mnawaombisha wananchi. Vikao vya kikanuni lazima viitishwe kila mwezi na utengeneze ratiba, kalenda ubandike pale kwenye ofisi. Wananchi wajue kwamba mkutano wa kijiji unafanyika lini, muweke pale kalenda. Na nikiondoka huku mwanze vikao. Kila mwezi wajumbe wa serikali ya kijiji, mnanisikia? Kila mwezi lazima mkae vikao. Hivyo vikao vipo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni. Lazima vikao hivyo vikaliwe kila mwezi. Na muhtasari uandikwe, uende kwenye kata, uende kwenye ofisi ya mkurugenzi na uende kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Na ndio utaratibu huo. Kwa sababu mtakapokuwa mnakaa kwenye vikao ile mnaojadili kama changamoto, kero, na mimi naziona, mkurugenzi anaziona, tunaziingiza kwenye vipaumbele vyenu. Sasa nyinyi mnawakosesha haki wananchi, miaka mitatu hamjafanya vikao. Weka kalenda, weka ratiba, taarifa za mapato na matumizi zijulikane, Miradi, pesa miradi ikija, waite watu, pesa imekuja kiasi fulani, tunakwenda kufanya mradi, imetumika kiasi gani, imebaki kiasi gani. Na hata pale wanapotoa zile nguvu za wananchi, wajue umepokea kiasi gani. Serikali haiwezi kaendeshwa hivi tunavyotaka wewe. Serikali inaendeshwa kwa misingi ya kanuni, sheria, taratibu, miongozo. Haiendeshi mtu anafanya anavyotaka yeye. Mmeelewa? Tumeelewana?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sasa wametusema sana, saa hizi imebaki zamu yetu kutusifu. Kama inawezekana wiki ijayo tutakupa taarifa yetu nzuri pamoja na halmashauri yangu ya kijiji, tutakaa kwa sababu mema mengi tumerekebisha, ilikuwa limebaki tu kumalizia. Unajua kuteleza sio kuanguka.